Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. WOLPER hajakomea tu kuandika caption moja katika kujitetea kwamba yeye pamoja na mume wake wako vizuri. Kwa sababu tunafahamu bwana, kuna hizi tetesi za kwamba WOLPER pamoja na mume wake kwenye ndoa kuna vuguvugu kubwa ambalo limo. Watu hawa bwana wamekorofishana na ni kitu cha kawaida by the way kwenye ndoa kukorofishana, lakini wanasema kwamba hawa bwana watu Rich Mitindo inavyosemekana ni kwamba amenaswa na michepuko. Unaona bwana, kwa maana yake Rich Mitindo anamsaliti WOLPER. Ndio hivyo watu wanasema kwamba tatizo jamani, WOLPER wewe unajifanya uko busy sana na biashara, umpe mapenzi ya dhati mume wako na nini. Ndio maana anapata warembo wengine. Wengine kila mmoja ameongea lake, mara wewe kibenteni, mara tulijua tu ni nini, unajua zile. So yeah, hapa WOLPER amekuja na kuposti kwa mara nyingine tena posti nyingine ambapo akionyesha akiwa yeye pamoja na nadhani huyu ni mtoto wake wa kwanza yule Mitindo Junior. Na hapa WOLPER akaja akaandika kwamba happy birthday mume wangu kipenzi, niko na pacha wako aliyekumisi hadi anajua kusema sasa hivi baba papi. Anasema kwamba we love you so, kwamba we love you daddy, akaweka emoji ya love. Mungu akutunze kwa ajili yetu, tunazidi kukuombea sana. Asante kwa zawadi nzuri sana kweli China, China ni yako. Anasema kwamba nawaza kamuda kakupiga picha utanuna, kwamba utanuna walai. Enjoy your day my dad. Kwa hapa manake WOLPER anazidi kudhihirisha kwamba yeye pamoja na mume wake wako vizuri. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa ameandika kwamba Mungu akuweke kwa ajili ya wanao, lakini sasa hivi watu wakamshambulia pale kwamba kwa Mungu amweke kwa ajili ya wanae, wewe humtaki tena. Amebadilisha tena, anasema kwamba we love you so much our dad, Mungu akutunze kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo maneno anampelekesha WOLPER, maneno ya watu mitandaoni yanampelekesha kweli kweli WOLPER. Rich Mitindo akaja akasema asante sana, nawapenda wote. Pia akaja akasema sema asante mke wangu kipenzi. Anasema msituchoshe ugomvi wenu, mnaleta mpaka Insta, hautuhusu. Huyu akaja akasema do haki tena nimecheka kwa sauti hadi watu wamenishangaa, bongo sihami mie. Yaani unampangia mtu namna ya kuongea na mke wake. WOLPER Rich Mitindo mseme ati asante sana nawapenda. Huyu hapa anasema sema asante mke wangu kipenzi. Do. Huyu akaja akasema mbona kinyonge sana Mitindo. Huyu akaja akasema ila shemeji dada amekuita vizuri hivyo alafu unajibu kama hivyo. Da. Anasema edit hata kidogo jamani, uandike tuwe tu maneno mlivyokuwa mnaitana kabla ya kuoana. Anasema jamani kiru. Huyu akaja akasema wabongo. Kwa sababu kwamba we jamaa weka namba yako nikutumie hela ya soda. Anasema you made my day. Huyu mwingine pia akaja akasema hapo sawa, nimefurahi sana sasa na maana toka jana sijalala nilikuwa nawaza hii kapo naipenda sana jamani. Huyu akaja akasema vyovyote vile mtajua wenyewe. Sisi tunataka kuona mnaendelea kupendana. Huyu bwana kakaa sana China, arudi. Anasema kwamba arudi, tuone jinsi gani ambavyo mnapendana. Huyu akaja akasema awe tuliofurahi mama P kumuishi baba P, gonga like hapa. Sasa kwamba kwa nini unapenda sana kumficha huyo mtoto hapo? Anasema kwamba utosini, kama kuna shida mwache watu wamzoee, mbona ni mzuri tu na sio kwamba na sio wewe ndo umemuumba, inasababisha wakuchimbe kipenzi. So relax, usiumie sana, mwache mtoto watu wamjue. Kwa sababu kwamba wambea mnaweka wapi sura zenu muda huu jamani? Kwa sababu kwamba mke wangu huna baya, anasema nawapenda nyote. Kwa sababu kwamba bora yaishe, akaona nisimposti niandike tu caption wala nisimtagi. Anasema wakubwa tunaelewa, Android inakwambia something went wrong. Anasema kwamba sijui wenzetu wa iPhone mnaambiwaje, mnawaambiwagaje huko. Akaja akasema kwamba kwani jamani wana ugomvi hawa watu? Akasema ndio, walikuwa nao tena mkubwa. Akaja akasema msongo wa mawazo unaua. Msongo wa mawazo unaua. WOLPER Karibu nikupe ushauri sahihi. Hey, watu jamani. Kwa sababu kwamba ila P ni Mizura ina kwamba ila P Mizura inafanana sana na kwamba ila P Mizura anafanana sana na baba yake jamani. Ui, mtoto anamuita P Mizura. Do. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba huyo sio pacha wa mumeo, ni pacha wako mwenyewe. Yakaja akasema uso wangu ungelikuwa kama wako, hauna chunusi ningefurahi. Huyu akaja akasema kwamba huyo mtoto Rich Mitindo mtupu. Sasa kwamba your son is so handsome. Kwa sasa kwamba mashallah, happy birthday kwa shemeji yetu, ila kama ulikuwa ukitafuta chimbo la zulia au carpet kali na imara kutoka Uturuki, okay sawa. Matangazo haya, watu wanatangaza biashara bwana, watoto wapate kwenda shule, watoto wapate kwenda kula, watoto hivyo maisha endelee. Kwa sasa kwamba sasa mbona huyo na baba P hayupo hapo? Kwa sasa kwamba wabongo wamejua kukurusha roho. Yakaja akasema ila vibe la kumisi Baba P tunaomba siku kwamba ili vibe la kumisi Baba P tunaomba siku akikuacha uliposti hivi hivi, maana mapenzi ya mitandaoni hamchelewagi kuachwa. Yakaja akasema kwani huyo Baba P mbona harudi, ashaibiwa nini? Anasema mume huyo dada, rinda kilicho chako. Haya bwana. Watu wanamwambia huyo ni mume wako bwana, linda kilicho chako. So yeah, watu ndo hivyo wanaongea vitu ambavyo sometimes vinakuwepo, na ndio maana hawa watu wanakuwa wanachanganyikiwa kweli kweli kwamba sasa hapa watu wameshajua tena nitawaambiaje hapa, unajua zile. Ya, bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hauja subscribe sasa hivi hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.